Mtakumbuka wakati tukianza mwaka juzi tulisema tutadhamini kwa miaka 3 na tulisema kwa udhamini wa miaka 3 manake tungemaliza mwakani. Lakini katika mwaka huu sasa tukielekea kwenye mashindano hayo mwakani, mimi nawaombe sana chama cha mpira wa mguu mkoa, chama cha mpira wa miguu wilaya, ligi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi vinavyojitokeza kwa kweli vinakatisha tamaa, vinakatisha tamaa wawekezaji, lakini pia wakati mwingine hata wachezaji wanaweza wakapata changamoto. Sasa hatuwezi kuwa tunaweka fedha nyingi alafu mambo yanakuwa kidogo hayajakaa sawa sawa. Mimi naomba mshirikiane na kamati hii, mtengeneze kamati maalum ya wilaya, ya mkoa kusimamia ligi hii ili hizi changamoto zisiwe zinajitokeza. Hivi hapa eti kuna mashabiki wa Simba hapa hebu? Simba ye! Aya, Wayanga, wananchi. Yanga ye! Ah, Yanga mmeniangusha kwa sababu tumefungwa juzi. Ni jana ndio mambo yamekuwa si. Sasa huwa tunapofanya mashindano haya tunatamani vilabu vikubwa kama Mbeya City, kama Mbeya Kwanza, Azam, Yanga, Simba waje hapa waangalie hii ligi wapate vijana kutoka Mbeya. Sasa hiyo litawezekana ikiwa mashindano yetu yanaandaliwa kitaalamu. Niwaombe sana muingilie kwenye swala hili, na mimi na mdhamini mwenza tutakuwa tunasubiri mrejesho kutoka kwenu ili tujue mwakani mambo yataenda vipi.
Dr. Tulia, sisi tunakujua wewe ni mchapa kazi, wewe ni mzalendo, na wewe tuna imani na wewe kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini sambamba na hilo, mwakani mimi nikuombe usikate tamaa. Hii ligi nitaisimamia na mimi naingia kati, tuone sasa mzigo wako. Maana tumepiga ile ligi ya mwanzo pale, tumeshirikiana na Dr. Tulia, tukapiga Mbeya Super Cup, tukapiga tukapata timu ikashinda ya huku Uyole. Uyole mambo yaani sio mtoto, yaani Uyole Warriors walipiga mpira hatari sana, yaani waliupiga mwingi mpaka mimi nikachanganyikiwa. Lakini sambamba na hiyo, Tulia Trust Uyole Cup imepigwa tena hapa Uyole, na leo hii tumeshuhudia vipaji vikubwa sana. Lakini cha tatu, tuna ligi nyingine Mbeya Pre-season Cocoa Cup kule Kyela. Juzi wamekipiga kule, jana wamepiga Small Boys pamoja na Fighters, ameshinda Small Boys pale Kyela. Lakini jana jioni pia wamekipiga Mbeya City na Mbeya Kwanza. Mbeya City amekumutwa bila huruma jana hiyo, mstahiki meya hakuaga kabisa, alikimbia Kyela, alikimbia Kokoa. Lakini sambamba na hivyo, leo tena kimepigwa tena pale Ken Gold pamoja na nani na Ihefu. Ken Gold ampumulia mashine, Ihefu amepiga mtu. Kwa hiyo ligi inaendelea na kesho Prison wanatupiga. Lengo letu ni kwamba hizi timu zilizoko mkoa wa Mbeya na zile ambazo zinaenda kutumia uwanja mwingine tuweze kupata timu nzuri ambazo zinaenda kushiriki ligi kuu. Lakini tulipata wachezaji wazuri. Kuna mchezaji ametoka Uyole Warriors, amevaa namba 25, yupo pale, beki mkoba namba 5, anachezea Mbeya City. Uongo kweli ndugu yangu? Lakini wako wengine wanachezea Mbeya Kwanza. Sasa niwaambie, mwakani haya mashindano tunasimamia, Mheshimiwa Naibu Spika, wala usipate shida, tutakusaidia. Sisi tunakupenda sana, tunataka uendelee kudumu hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba tutasimamia hii ligi, tutapiga Mbeya Super Cup, tutapiga pre-season, lakini pre-season ya mwakani tutaenda kuipigia maybe Chunya na maeneo mengine.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.